Does it have any impact in our restoration? That is my first question. Then yesterday, there is a question I asked. Na nakumbuka vizuri in the morning ulizungumzia kitu kama hiyo kuhusu remaining silent. My question was, is remaining silent, tulikuwa tunafunza kuhusu respect. Is remaining silent respect or disrespect?
I think you can go back to my content which make me to say silent. It was a content which make me to say the things like this you need to remain silent. Not silent to everything. Are you getting me right? So if you know the content I was saying about, utaelewa why I say silent. Nilisema silent because you are praying to God instead of giving God time to work on what you want God to do, you are still murmuring, walking here and there, gossiping, instead of remaining silent. That's why I say in the book of Exodus, Moses told the people that stand still and keep quiet and see what the Lord will do.
Okay, my question ilikuwa hivi, mimi wewe ni babangu, labda tumepatana kwa makwaruzano kidogo. Then, okay, with my nature, I do understand that when I remain silent, I do not want to answer. I do not want to take part in that quarrel. So my question is, if I decide to remain silent, is it disrespect or respect?
There is time to keep quiet, there is time to speak.
Okay.
So it will depend. Because if you kama mumekwarusana na kama ulikuwa unaelezwa makosa yako, si unanyamaza uelezwe. Na ukishaelezwa si unapewa muda na wewe jitetee. Hata kotini. Dhani kama kuna mtu ambaye akikosewa hata kama ni pasa anakosa kupa muda na wewe ujitetee.
Now, if I decide to remain silent, just completely.
If you try to remain silent inamaanisha una kiburi.
So ndio nilikuwa nauliza, is it disrespect or respect?
Ni kiburi.
Okay, that is my question.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa swali langu.
Okay.
Then the second question yenye nimeuliza kuhusu the impact of the community in spiritual restoration.
Yes.
Does the community, because ukiangalia saa hizi like wanazungumzia hii generation, this generation ambayo
Change.
no, and you know every time you cannot just be wrong every time, or you cannot be right every time. So my question is, does this generation or the community have, which impact do they have in restoration? We as Christian, na wale ni community, does it have any impact?
Okay. Kuna mtu mmoja aliitwa kwa kituo cha redio, maana alikuwa anashinda award ya ukulima bora. Alipoitwa ili aweze kueleza kwa nini anafanya fanya hivyo, anashinda kupata award every time. Aliwaambia, nikinunua mbegu yangu ninahakikisha ile mbegu nimenunua nimekawia na my neighbors.
Majirani.
So tukipanda na hakikisha tumepanda in one season one time. Ile cross pollination ikianza kufanya kazi, maana so long as yake iko katikati ya wale neighbors yake haipati pollination ambaye ni mbaya. So wale kwa sababu wako karibu na wengine, Upepo ukivuma inaleta ya mbaya ya wengine, inafanya nini? Inaleta kwao, lakini kwake haifiki, maana ile inafika kwake ni ile imetoka kwa majirani aliyowapatia mbegu. So if we want the community to receive impact of restoration, it is our work. It is not pastor work, it is our work. As the children of Jerusalem, we have given the vision. What are we doing with this vision? The Bible says, go in the world, preach the gospel, those who will believe and do what? And be baptized. So it means now unajua, ngoja nikwambie nani, saa hizi mbingu ikifika, kuna maswali mimi naweza kosa kuulizwa. Why? Kazi yangu mimi ni kufundisha, nikulishe vile nimekulisha, nikuombee, usiku niamke nikuombee. Sasa kuanza kuingia huko, si wewe unaishi kwa hicho kijiji sasa, hiyo community. Sasa what are you doing from what you have received from the church? What are you doing? Hello? Baba mkwe wa Musa kamwambia nini? Chakua watu wafanye nini?
Wamsaidie kazi.
Bure usipofanya hivyo.
Takufa mapema.
So you want me to die at and God gave me you to assist me. So the impact of restoration, it must be there through my children from this church. For me, I believe it is there because you are there working with them, living with them, eating with them, speaking with them. So for me, I believe you are doing that job. I don't know if I'm clarifying what you wanted to hear, isn't it? Because msifikirie Barasa ameniuliza swali. Ameuliza hilo swali kwetu sote. So mimi nilikuwa najitetea na upande wangu, lakini now as a community, what are we doing? Because kile umekipokea, umekipata, umejua ukweli, umeshare vipi na majirani? Haleluya. Na unajua tu kuitwa tu kukaa, kuhubiriwa na kuenda. Tuliitwa tufundishe, tufanye wanafunzi na tufanye nini? Tuanze kutafuta pia wanafunzi. Ukishakuwa mwalimu sasa unatafuta wanafunzi huko na wewe unawafunza. So Mr. Barasa is challenging us for not doing the purpose of God. Let me tell you, kitu kikubwa ambacho Mungu anaangalia kwa church is not about washirika wengi. It's about how many souls have you saved in a day. It's not about how many cars did your pastor have, how many money did your pastor or you have, but how many souls. Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Haleluya. Mungu aliupenda nini? Na kikubwa kilichokuwa ndani ya ulimwengu ilikuwa nini? Unajua kikubwa kilichokuwa ndani ya ulimwengu ni nini? Mwanadamu. Kuna siku nitakufundisha kuhusu karama ya nafsi ya mwanadamu. Karama ya nafsi ya mwanadamu mbele za Mungu. Unajua vile Mungu hata akisikia mtu mmoja tu amekufa, ameuawa, hata kama alikuwa mwizi, akapika mawe. That's why nawaambianga mkiona watu wanapika mwizi mawe, epuka hapo mahali, ondoka. When nafsi moja tu is lost, To God. Nitakufundisha hata utashangaa. Na maandiko yanasema nini? Wakati nafsi moja inapofanya nini? Inapookoka. Malaika mbinguni wanafanya nini? Hakuna siku wanasema ulipopata V8. Ulipopata 10 milioni malaika walifanya nini? Ulipopata watoto mapacha malaika mbinguni walifanya nini? Lakini inasema nini? When the soul, roho ya mtu imeokolewa kutoka kwa dhambi. Hallelujah. That's why nilikuwa namwambia Esron ya kwamba hiki kikundi chenu nini, focus more to win souls than to get fame.
Amen.
Nikwambie kitu. If you want to be rich, first do the work of the owner, then maandiko yanasema tafuteni kwanza ufalme na hayo mengine, which means they will follow you. So according to you, baada ya wewe kujitambua umeokoka, Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, how many souls have you win? Kuna lingine?
Now, Pastor, so it means that the community can either affect positively or negatively.
So it depends. It depends.
So inaweza happen in both sides.
Unajua wanasema mpanzi alipopanda mbegu hakupanda tu kwenye shamba nzuri. Yesu alisema ati alifanya nini?
Alirusha.
Lakini kuna ile ilimea pazuri, na anasema endeni ulimwenguni mkahubiri injili kwa kila,
Kiumbe.
hata kiumbe cha pembe, wewe hubiri tu. Unaonanga tukienda kuruseti mlevi anakuja, kwendeni huko. Nasikia makanisa tumechoka, kelele kelele, kwendeni. Sasa kwa kila kiumbe, hata chenye kina pembe. Hata hapo kwa kuruseti mnahubiri, mchawi naye amekuja ako tu hapo na nduma zake ameweka mfukoni. Kwa kila kiumbe. Are you getting me? Mr. Baraza, sijui kama nimefafanua vizuri. Umeelewa? Point yako nimeileta vizuri. Amen.
Amen.
But about silencing and about asking something, hiyo natumai ya kwamba when you remain silent it means ya kwamba una kiburi. Natumai kuna wakati ukiwa hata umekosea, si mtu anakuambia makosa, then na wewe ufanye nini? Ujieleze. Are you getting me right? Lakini ukielezwa makosa tu na uachwe hivyo, si hata utakosa kujua ulikosa nini. Because lazima opinion yako ina matter. Hallelujah. Na hii Gen Z hii kunyamaza, yes nyamaza. Hata akinyamaza ataenda kulipukia hapo mwembeni. Ni ukweli ama ni uongo? Akinyamaza hapa tu pale mwembeni utasikia amelipuka. Okay, question.
Amen. Praise God.
Amen.
Swali langu lilikuwa ni kuuliza kwanza, before niulize hii swali, acha niulize dhambi, je, dhambi zote ziko sawa?
Okay. Mr. Baraza, you can answer that.
Bwana Yesu asifiwe. According to the definition of sin, sin is just sin. There is nowhere where they have differentiated that there is a big sin and there is a small sin. Sin is just sin.
Na kama ni hivyo, then kuna dhambi yenye inasamehe, yani kuna dhambi yenye haiwezi samehewa,
Hakuna dhambi yenye haiwezi.
haiwezi kusamehewa.
Kama kuna zenye zinasamehewa.
Kama umefanya na ulijua ya kwamba hii ni dhambi haistahili kufanywa na ukafanya wewe kwa kiburi yako, huwezi samehewa.
Si ndio? Umejua hii haifai kufanywa hivi. Tuliambiwa tukifanya hii ni makosa na umefanya wewe, ya usamehewi.
Na je, kumkufuru Roho, hiyo dhambi inasamehewa?
Yes.
Kwanza umesema iwezi, mtu anieleze tu kidogo, a brief explanation about what's the meaning of kumkufuru Roho.
Kumkufuru Mungu, kumkufuru Mungu. Wamama oye. Kumkufuru Mungu.
Ngoja kwanza. Unajua anataka kuleta maswali ya kuchallenge. It's like anacheza na akili yetu. Kwanza anataka kutupima kwa kikaangio. Lakini mimi nimeruka nje kama tomato. Kwanza ujue Holy Spirit is not person. Holy Spirit ako ndani the Father and the Son. So when unapokufuru Holy Spirit, umekufuru God. So if you want to know the definition of Holy Spirit, is God. Now ask your question.
Swali langu ni kwamba kuna, tuseme labda mtu amejiua na alikuwa ameokoka. Je, ataenda mbinguni ama hataenda mbinguni?
Amejiua mwenyewe ama ameuawa na mtu?
Yeah, alikuwa amemjua Mungu.
Ehe.
Alafu huyu mtu akajiua ama ameua mtu. Je, ana uwezo wa kwenda mbinguni? Na mwenye
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Sikiza mwanangu. Sikiza. Hiyo dhambi ya mauaji. Mauaji ni dhambi ama si dhambi?
dhambi.
Ehe.
Saa huyu mtu anamjua Mungu, then ameua ama amejiua, ataenda mbinguni?
Ehe. Uliza hiyo ingine ulikuwa umefika hapo.
Alafu kuna huyu mwenye hajaokoka but matendo yake yako tu sawa, ataenda mbinguni?
Ehe. Hajaokoka.
Ya, hajaokoka, matendo iko sawa,
Lakini matendo iko tu sawa. Tena ataingia mbinguni saa 12 asubuhi.
ataingia mbinguni?
Lakini hatapokewa thawabu. Unajua hata Lazaro alifika mbinguni lakini hawezi pokea thawabu. Watalipwa kulingana na matendo. Huko mbinguni pia kuna sehemu tu kama Mishomoroni, Nyali. Mimi siwezi kuwa I'm sweating here, I'm doing everything. Alafu tukifika huko mbinguni, haiwezi.
Je, katika je hiyo tuseme huyu mtu mwenye alikuwa ameokoka, let's say sasa, acha niseme ni mchungaji, then sasa akaanguka venye umesema, akaanguka, then sasa amekufa akaenda mbinguni, then yani ile hazina yani.
So inategemea vile uhusiano wake. Unajua pia kuna mahali ambapo Mungu alituficha, hajatupatia clarification. Mahali penye Mungu anasamehe mtu akimulilia mercy. Mungu hakuambiangi nimemsamehe fulani. Hata kama wewe ulikosa, Mungu hatuambiangi sasa huyu nimemwachia. Umenipata eh? So inategemea na yeye kama alisini na katubu akalia kweli na rehema za Mungu, kwa rehema akasamehewa.
Naomba kumpa kitabu.
Yes.
Kuna mahali inasema kuwa kuna watu watafika mbele ya Mungu watasema kwamba nilifanya kazi yako, niliponya wagonjwa.
Ehe.
Mungu atamwambia nini?
Ehe.
I don't know you. So this means this person was doing the service of God, but hakuwa na connect.
Yes. Ehe.
Kuna dhambi alifanya, alirudi nyuma, na wakati alipokufa hakuwa ameomba msamaha.
Then swali langu la mwisho ni about respect yenye
Acha nimjibu na kitabu. Kitabu ni Matthew, utasoma Matthew 12:31 to 32. Nasema hivi: "And so I tell you, every kind of sin and slander can be forgiven, but blasphemy against the Spirit will not be forgiven, either in this age or in the age to come."
Amen. Swali langu la mwisho ni about respect yenye tulikuwa tunaongelea jana, ambapo kuna swali liliulizwa na Brother Dismas, akauliza kwamba this person ni kiongozi, alafu sasa anafanya mambo ambayo yako against, tuseme labda analewa, anafanya usherati pale nje. Then sasa mkasema huyo mtu mnafaa mumrespect hivyo hivyo, ni kiongozi, tunafaa tumrespect hivyo hivyo hata kama ana mapungufu yake. But mi nilikuwa naonelea, mi kivyangu mi nilikuwa nasema haufai kurespect huyo mtu juu ye mwenyewe kwanza amejikosea respect. Ili ukuwe respected lazima wewe mwenyewe uwe umejirespect ndio nikurespect. Lakini huyu mtu ameamua kuanguka, ameamua kufanya yasiyompendeza Mungu. Na mtumishi wa Mungu amesema ya kwamba hakuna kitu chochote chenye kinaweza kukutoa kwa Yesu, ni mtu mwenyewe anajifanyia uamuzi wake. Sasa huyu mtu amefanya uamuzi wa kuanguka, yani wa kutoka huko nje, wa kufanya mambo ambayo yampendezi Mungu, then nastahili bado kumheshimu?
I think, let me tell you, if there is a person who is levering, usherati, those kind of things, okay, those stuffs, anafaa aletwe kwa kamati, aangaliwe kama hawezi kuacha afanye nini, aotolewe.
Anauliza anaweza mheshimu huyo mtu? Hiyo ndio swali yake nzito hapo.
Sasa inategemea na heshima vile umelelewa.
Lakini
Unajua heshima is about how you grow.
mimi naona unaweza mheshimu kwa sababu Biblia inasema usihukumu, mwenye kujaji yuko. Si ndio? Wewe mheshimu hivyo hivyo.
Wengine unajua hawajijui roho inayofanya kazi ndani yao.
Okay, ni sawa hatuhukumu, but yani
Unajua ukikosa kumheshimu ni kama umemdharau.
Alafu sikiza niwaambie kitu. If it is a pastor ambaye anafanya vitu kama hivyo, unaona ya kwamba respect inatoka, leave that church. Tafuta kanisa ambayo utamrespect nani?
Kabisa.
Mchungaji.
Maana utaangamia.
Because unajua vile anasisitiza, naona it's not about kiongozi wa chini. It's about the top leader.
Yes.
So ikiwa kama ni top leader, you cannot do anything. Just leave that church and look to another holy church. Uanze kushiriki huko.
Maana utabarikiwa, kuna chochote unapokea.
Yes.
Next.
Ngoja nilikuwa nataka nimsomee huyu Matthew 12. Wewe ulikuwa umesoma ngapi?
12 hiyo hiyo 31.
Oh, alikuwa ametueleza. Okay. Ni sawa.
Next.
Next.
Okay, I have about 4 questions. The first question is, does restoration mean getting the exact thing you lost?
Restoration.
Yes.
So it depends with God. But the restoration, it cannot give you exactly, but it will come with another portion.
Now, for example, maybe, sorry, nitatoka kwa ngazi yetu ya vijana. Tuseme mama amepoteza ndoa, alafu aombe kurejeshewa ndoa. Je, akipata bwana mwingine akimtongoza, anafaa ku accept?
So nauliza, alipoteza ndoa vipi?
Maybe ni bwana ndo alimwacha tuseme. Yeye alikuwa anampenda lakini bwana akamwacha.
Bwana ndiye alimwacha.
Yeah.
What does the Bible say about when people divorce or wanapotengana?
Wasioe mpaka kifo.
Wasioe mpaka kifo. So akienda, si ameenda against the rule of God.
Yes.
The law of God.
So yeye kuwa restored ni apate the same same husband arudi ndio atakuwa amekuwa restored.
Yes.
Naombe Mungu arudi kwa ndoa yake.
Job Hakuoa another wife. Yule wife aliyemtusi na akaondoka, the same same wife ndiye alicome back. Angeoa, the Bible could tell us. Vile vile Abraham anasema Sara alipokufa akaoa mke mwingine, kapata mtoto mwingine, wa pili, wa tatu, wa nne. Are you getting me right? The Bible haifichangi kitu.
Okay, my second question.
Yes.
Mrs. Emere ametufundisha kuhusu Mungu alituchagua na alijua our purpose before we were born. Now my question is, how will I know that God has chosen me for a certain purpose? Nimekuwa niko kanisani, nitajuaje kuwa Mungu ameniita kama mwimbaji, ama Mungu ameniita kama mwalimu, ama Mungu ameniita kama mhubiri?
Okay. You are a teacher, isn't it? How do you recognize huyu mtoto ni wa kitu fulani na huyu ni wa kitu fulani?
Kuna venye mtoto atakuwa tu ana behave hata kama hujampatia task, but kuna venye ana behave tunajua huyu, this one is capable of doing something.
Exactly.
Hivyo hivyo.
So even in the Christianity also you see, hata wewe, najua hata wewe ukiwa hapo unajua tu huyu akipewa namba 7 anaweza cheza vizuri. Huyu akipewa namba 3 anaweza fanya vizuri. You know.
So kuna venye sasa nitajitambuaje mimi mwenyewe?
Wewe mwenyewe. If huwezi kujitambua, you can look for a spiritual leader or a leader ambaye anakuongoza katika hiyo rimu yako. Kuna kiongozi wa vijana, kuna kiongozi wa mama, kuna kiongozi wa wazee, kuna pia ambaye anasaidia kwa mambo ya maombi. Na pia when you pray to God and ask God, hata hawezi kosa kukueleza.
Alafu pia kitu ambacho unafanya katika nyumba ya Mungu unapata breakthrough kwako wewe mwenyewe. Kama unaimba unajisikia naimba, yani mpaka breakthrough inashuka hapo hapo. Kama ni maombi hapo hapo. Kama ni kufundisha watoto huko hapo hapo. Si kitu chenye unalazimishwa, unafanya kutoka ndani ya moyo wako.
Something you don't want to be congratulated.
Yes.
Unaifanya willingly without being congratulated.
Yeah.
Hapo unajua karama yangu iko hapa.
Iko hapa.
Okay, thank you. Now, hiyo nimepata.
Umeshika?
Swali langu la tatu, tuseme niko hapa kanisani, niko na mentor. Na huyu mentor yani ni mtu mwenye namwamini sana. So nimesikia tu msukumo fulani wa moyo nifanye jambo fulani katika kanisa. For example, niseme Sophie, nimeajiriwa mahali pengine, nimepata kazi nzuri, nimepata pesa nzuri. So nimeambia nataka, can I go and testify? And this mentor tells me, hey, watu wakitoa ushuhuda pale hiyo kazi inapotea.
Huyo si mentor mzuri.
Na okay, I'm asking this for see exactly that. For example, niko na mentor, nimepata mchumba na namwambia basi, mimi naomba kabla aende kupeleka mahari, naweza mleta kanisani watu wamjue. Alafu aniambie hapana, usimpeleke kanisani.
Okay, let me tell you. Kuambia mtu ufikie mahali kupelekwa, hiyo kitu imeenda level kubwa. Na kanisa maybe pale mahali unaweza fikisha hiyo habari, number 1 kwa mchungaji, number 2 kwa prayer warriors watakao simama na wewe kusaidia kufanya nini? So it must wajue ili wakuandalie barabara na hiyo ndoa unaingia iko vipi. If you don't tell them, it means you are walking alone. Number 1, without prayer. Number 2, without the guidance of your pastor. Number 3, without the Holy Spirit.
Sasa kuna mara mbili, kuna kumleta maybe kwa viongozi na kuna kumleta hapa.
Sasa kwanza paka aanze na pastor. Umenipata? Paka aanze na pastor. Sasa pastor ndiye atakupea protocol ya kumleta kanisani na kumleta kwa wazee ama kumleta kwa mama.
Okay, thank you. My last question. Can I accept a ring as a gift, as an engagement gift, or it must be ordained by the spiritual people?
So hiyo engagement ring, where are you receiving it?
So tuseme
In the hotel, in the road, at home?
maybe okay. Kuna wale wengine Okay, kuna proposal mara mingi. Kuna mwingine anaweza propose the time amepeleka mahari. Kuna mwingine anakupeleka.
We. Apropose vipi wakati hajapeleka mahali?
No, pastor. Okay, I'm speaking the truth. I know people are laughing, but this can happen.
I think I think proposing ndio huyu mtu anakuambia sasa I'm willing to marry you. Tumekuwa kwa friendship, kwa relationship, now I'm taking to another level, you to be my wife.
What? Ebu nataka tuelewane vizuri.
Sawa sawa sawa, tunakupa pressure, tumetulia.
Okay. Amepeleka mahari. Nimeuliza swali. Swali langu ni pete na is it a must nivalishwe kwa madhabahu ama anaweza niproposia hata maybe amenipeleka date then anaweza nivalisha pete?
Kwangu mimi sioni shida, lakini makanisa mengine ni shida. Kama haiwezi falishiwa madhabahuni, hawarecognize hata nini, hata marriage. Maana kwanza mpaka wafanye hiyo ya engagement ndio wakuje kwa harusi. For according to me, mimi according to me, marriage is about woman and wife. A wife and man. It's not pastor thing. Pastor, you just put the hand and unaachilia baraka. That is it. But another, according to another church, so nikupe tu clarification uelewe. If you do that, hawatakufungisha harusi. They will chase you away.
But to you nikikuja na pete hapa you won't judge me.
Mimi sina shida. Si mipango ni yako, harusi ni yako. Kwani shida iko wapi? Unajua hata mimi nikakushauri 24 hours, lakini wewe umeamua kwa moyo wako. It can work. Unanipata? So it's you unayemjua huyu mtu vizuri kuliko vile mimi namjua. Mimi nitakushauri na nitakusukumia na maombi. So it's about you to decide.
So maybe nikivalishwa nikuje kwambie pastor hii pete ni ama si lazima pia nikwambie.
Sasa unajua, let me tell you something. Watu huwa wanasema, wachungaji huwa wanasema it is good ikuje kwa mchungaji aiombee, because sometimes hao watu ambao mnafanya engagement nao wengine wanakuanga ni wamesipeleka kwa miungu, kwa nini huwa wanasema hivyo. So wakiombea ya breaking some spirit katika hizo pete, ndio sasa mfanye engagement.
Okay. Na swali nyingine about shopping.
Lakini if your spirit is strong enough, hiyo mimi hata hainishtui. Mimi hata ukakuja tu Jumamosi wakaniambia pastor, kesho tuombee tunaolewa, mimi hata sina question.
Okay. Aya, kuna wageni wengine walikuja.